Katika ofisi ya rasi kuna watu wanaitwa katibu tawala msaidizi, ndio wako wale kama 6, 8, 10. Wale watu ni wakubwa kuliko wakurugenzi wa halmashauri, kwa sababu wale ni assistant directors. Bibi yuko chini ya AS. Lakini sasa tumegundua kuna baadhi ya wakurugenzi hawaheshimu hawa ambao ni assistant, makatibu tawala wasaidizi. Kwa hiyo pia natuma salamu kwa wakurugenzi wa halmashauri. Unapofuatwa na assistant katibu tawala msaidizi, kumbuka ni bosi wako, unatakiwa kumsikiliza, kumheshimu na kutekeleza maelekezo yake. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeona upande wa pili wa shilingi. Kuna baadhi ya hawa makatibu tawala wasaidizi wenyewe hawajiamini na hawana uzoefu. Sasa unaenda vipi kukaa na mkurugenzi wakati wewe mwenyewe hujiamini na huna uzoefu? Ndio maana nasema tunaenda kuzifumua sekretarieti za mikoa, kwa sababu hasitegemei waziri wa TAMISEMI ndio azunguke nchi nzima wakati kuna katibu tawala wa mkoa na wataalamu zaidi ya 9 katika ofisi yake ambao wana jukumu la kisheria kusimamia halmashauri zetu. Kwa hili Mheshimiwa Spika, tunaenda kulifanyia kazi na tutasaini performance contract na wakuu wa mikoa, kwa sababu wao ndio wanasimamia hizi sekretarieti za mikoa.